Haleluya, inua mikono juu, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, asante Bwana, asante. Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Jehova. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua. Umeinuliwa mahali hapa, umetukuka Yesu. Riaseka magadaba, Riasaya kadaba, Ribasalekatelelela, Arakasakayada, Lerebo saya dobasera, Ayakakatananananana. Tunakuinua Yesu, tunakuinua Yesu. We give you praise, our God. Receive all the praise. Receive all the glory. Hakuna kama wewe. Tunakupa utukufu na sifa jioni ya leo. Tunaomba Bwana, tunapolishiriki neno lako Bwana, utuzungumzie. Roho wako Mtakatifu atawale, uguse mioyo ya watu wako, ubadilishe, ufungue waliofungwa kwa jina la Yesu. Tunaomba na kuamini, mtu aseme amen. Haleluya! Kama unaniona niinulie mkono namna hii. Asante, asante, asante. Hata wale mko kazini, hata wale ambao mnatusikia mahali popote mulipo, karibuni sana katika mkutano wetu wa crusade ya pili siku hii ya leo. Jana tunatoka kwa mabonde, mabonde ya kila aina, ina valley. Mtu akiwa kwa bonde hakuna awezi akaona mbali, lakini jana tukasema tunatoka kwa bonde ya kila aina ambayo inakuzuia kumuona Bwana. Haleluya.
Amen.
Katika Biblia inaongea juu ya mtu wa Mungu anaitwa Zakayo. Alikuwa mfupi wa kimo, hangeweza kumuona Bwana. Na wakati Yesu alimuona alimwambia, shuka, siku ya leo nitakuwa mgeni wako. Kwa hivyo Bwana anaenda kutubariki, anaenda kutuinua kwa sababu ni mwaminifu. Nataka tusome neno alafu tutaendelea. Pastor Jose, the book of Mark chapter number 5.
Kitabu cha Marko mlango wa 5.
Nataka nisome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa kwanza, maandiko nasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini na wewe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Mstari wa 8 maandiko yanasema, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Kisha akamuuliza jina lake nani? Akamjibu, jina lake ni Legioni, kwa kuwa ni watu wengi. Na 10, akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile.
Amen.
Bwana alibariki neno lake, kila mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka kuwaletea ujumbe.
Yes.
Praise and worship. Neema inatosha. Mnaweza kukaa, mnaweza kushuka sawa, ama mkae hapo vile mtajisikia.
Inatosha.
Leo nataka niongee kuhusu mtu ambaye alikuwa anaishi makaburini.
Yes.
Na huyu mtu ambaye alikuwa anaishi na huruma, shetani hana huruma.
Shetani hana huruma.
Akishika mtu hana huruma, akikukamata hana huruma.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba kazi ya shetani ni kuiba, kuua na kuangamiza.
Yes. Yes. Yes.
So wewe uliyeibiwa na shetani, tunakuambia siku ya leo tumekuja kwa ajili yako na kutangaza ya kwamba unaweza kuondoka, unaweza kuja kwa Yesu.
Uh-huh. Yes.
Kwa Yesu Biblia inasema ya kwamba alikuja ili tupate uzima wa milele. Haleluya, piga Yesu makofi kama unanisikia.
Hallelujah.
Haleluya. Yesu Kristo akawa anapita mahali pale, kulikuwa na shida kubwa, maana yule jamaa alikuwa na shida, watu wa kwao wanajaribu hata kumfunga. Wacha nikwambie, dini, watu wanaweza kukufunga hata kwa dini. Dini inaweza kukufunga mpaka ukute ya kwamba unafikiria dini inaweza kusaidia, lakini dini haiwezi kukusaidia. Leo tumekuja tuwaambie, mmoja peke yake anaitwa Yesu.
Yes.
Huyo ndiye anaweza kusaidia, ndiye anaweza kufungua maisha yako.
Yes. Yes.
Ndio alijaribu kumfunga, anakatakata hizo kamba na anaenda, lakini wakati alikutana na Yesu, mwambie mwenzako, wakati alikutana na Yesu,
Wakati alikutana na Yesu,
the story changed.
the story changed.
Hallelujah.
Amen.
Na leo nimekuja niambie mtu ya kwamba your story must change.
Hadithi yako lazima ibadilike.
Hallelujah. Ambie mwenzako your story must change.
Your story.
Hey, hii historia ya huyu mtu aliyekuwa na kamba kaburini ilikuwa historia mbaya, ilikuwa historia ambayo si ya kupendeza, ilikuwa historia ya shida, maana alipata shida kubwa sana, lakini siku aliyekutana na Yesu maisha yake yakabadilika, na Biblia inasema ya kwamba mapepo iliyokuwa inakaa ndani yake, maandiko inaita legion, kumaanisha yalikuwa mapepo wengi zaidi ya 600 walikuwa wameshika, walikuwa wamefunga huyo jamaa. Lakini Biblia inasema alipokutana na Yesu hapa, yeye amesumbuka, amejaribu kusaidiwa na watu wa kwao, wamejaribu kumsaidia, wengine wamejaribu kuacha vitu fulani, lakini hawawezi. Wamejaribu kuacha dhambi za dunia hii, lakini hawawezi. Leo tumekuja kuambia kuna mmoja ambaye ako na uwezo wa kukusaidia kuachana zote.
Yes.
Jina lake anaitwa Yesu.
Yes.
Inua mkono, sema Yesu.
Yesu.
Inua mkono tena, sema Yesu.
Yesu.
Yesu anapoingia katika maisha yako anabadilisha historia yako. Leo tumetangaza watu wa Isiolo, kuna watu wanabadilishiwa historia yao. Kuna watu wanabadilishiwa historia yao.
Hallelujah.
Tuliwajua ni walevi, tuliwajua ni washerati, tuliwajua ni wachawi, tuliwajua wako na shida mbalimbali, tuliwajua watu wa mang'aa, wezi. Lakini leo tunatangaza hata katika ulimwengu wa roho, watu wanabadilishiwa majina yao, watu wanabadilishiwa historia.
Hallelujah. Yes. Yes.
Yesu anaweza. Labda uko pale unasema historia yangu ni mbaya sana, labda uko pale unasema historia yangu haiwezi ikabadilika, lakini niko hapa nikwambie, no history, hakuna historia ambayo Yesu hawezi akabadilisha.
Yes. Yes.
Yes, you know, our God, Jesus. Nataka umwambie mwenzako hivi, Jesus is a story changer.
It's a story changer.
Jesus Hallelujah. Leo tunatangaza ya kwamba watu wataanza kubadilishiwa.
Hallelujah.
Historia yako itaanza kubadilika.
Yes.
Historia yako itabadilishwa.
I receive that.
Kuna watu wengi katika Biblia walipokutana na Yesu, historia yao ilibadilika. Sema amen.
Amen.
Jesus Is our story changer.
Yes.
Sisi ambao tuko hapa, hata vile mnaona tunaimba, hata vile mnaona tunarukaruka, tulikuwa wabaya, tulikuwa watu ambao ungetamani, lakini wakati Yesu aliingia, alibadilisha historia zetu.
Yes. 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 Mambo ikabadilika.
Wengine tulikuwa watu ambao huwezi ukawatamani, wengine walifanya vituko.
Yes. Yes.
Si kwamba tulizaliwa tuko tumeokoka, lakini tulipokutana na Yesu tulikuwa huko makaburini, tulikuwa huko makaburini, tulikuwa huko kwa shida, tulikuwa huko tumefungwa na adui, lakini tulipokutana na Yesu akatubadilisha. Dini haingeweza kutusaidia, dini haikutusaidia, familia zetu hazikutusaidia, waganga na wachawi hawakutusaidia, tulibaki na shida zaidi, lakini tulipokutana na Yesu maisha yetu yakabadilika.
Ikabadilika. Hallelujah.
Na leo tunakuletea huyo Yesu, tunakuletea huyo Yesu ambaye hubadilisha maisha, ambaye hubadilisha mawazo, ambaye hubadilisha mafikira ya watu.
Yes. Kabisa.
Imagine mtu aliyekuwa na kama kaburini, alikuwa na historia ya aina gani? Familia yao walikuwa wame give up, maana wanaona huyu hawezi akabadilika. Labda uko pale, watu wa kweli wame give up na wewe, wamesema huyu hawezi kuachana na hii mambo, huyu hawezi kuwa mtu wa maana. Lakini leo tumekuja kuambia ya kwamba kuna mmoja akiingia ndani yako, maisha yako yatabadilika, maisha yako yatabadilika.
Hallelujah. Kabisa. Kabisa.
Leo tumekuja kukuambia about the story changer.
Yes.
Jina lake anaitwa Yesu. Kama uko pamoja na mimi, hebu nione mkono, nione mkono, nione mkono.
Hallelujah.
Haleluya, asante. Ningetaka niseme hivi, there is no situation that Jesus cannot change.
Hallelujah.
There is no situation that Jesus cannot turn around.
Hakuna hali. Yes.
Haleluya. Hata uwe umefika wapi, kama alibadilisha huyo mtu aliyekuwa na kama kaburini, hata wewe anaweza kubadilisha.
Yes.
Na ndio sababu tumekuja hapa wote siku ya leo kutangaza historia yako Bwana ibadilishe.
Kabisa. Yes. Yes. Inabadilika. Hallelujah.
Haleluya, itabadilika.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nikwambie kazi ya shetani. The work of the devil.
Aha.
Kazi ya shetani is to keep the sinner sinning.
Aha. Aha.
Anataka uendelee kufanya dhambi.
Yes.
That is the work of the devil. Ndio sababu unaona unajaribu kutoka kwa, maana kazi ya shetani ni kuendelea kukufunga zaidi. Kazi ya shetani ni uendelee kukaa kwa shimo zaidi, uendelee kwa dhambi, uendelee kufanya dhambi.
Yeah. Yes. Uh-huh.
Hiyo ndiyo kazi ya shetani, na ameamua, amesema ya kwamba hautaacha, lakini kazi ya Yesu ni kukukomboa.
Yes.
Kazi ya Yesu ni kukufungua.
Hallelujah. Yes.
Kazi ya Yesu ni kukupenda vile ulivyo.
Oh, yes. Hallelujah. Yes.
Inaweza kuwa hata upendeki, lakini Yesu anakupenda vile ulivyo.
Yes. Nakupenda.
Anapenda maisha yako, anapenda ubadilike.
Yes.
Hizi sio nyakati zile watu walikuwa wanasema wacha tukule maisha kidogo, wacha tupambane na maisha. Hapana, hii ni nyakati ambayo unamkubali Yesu, alafu historia yako inaanza kubadilika. Sisi tulio hapa tulibadilishiwa historia yetu, maana haikuwa nzuri. Wengine walitoka kwa familia mbaya, lakini kwa sababu ya Yesu tumesimama hapa siku ya leo.
Hallelujah. Tuko hapa.
Yesu ndiye ametusimamisha hapa kwa sababu ya kubadilishiwa historia.
Yesu ametubadilisha. Hallelujah.
Inua mkono, sema Yesu nibadilishie historia yangu.
Yesu amebadilisha historia yangu.
Inua mkono, sema change my story.
Change my story.
Hey! Wanakujua namna gani? Nataka kumaliza, namaliza kwa kuuliza swali.
Aha.
Wanakujua jina gani? Ni jina gani huwa wanakuita? Huwa wanakuita jina gani? Huwa wanakuelewa wewe ni nani? Huwa wanakujua namna gani?
Yes.
Siku ya leo haijalishi ni aje wanakujua.
Yes.
Lakini siku ya leo tumekuja kujiungu kusema historia yako inaweza kubadilishwa, na hakuna mwingine anaweza kubadilisha historia isipokuwa ni Yesu.
Yes. Hakuna. Yes.
Pesa haiwezi kubadilisha historia yako, hata uwe milionea.
Haiwezi. Yeah.
Biblia inauliza itamfaidi mwanadamu nini apewe ulimwengu wote alafu akose uzima wa milele?
Aha. Aha. Yes.
Itakufaidi nini? Pesa haiwezi. Tumeona watu wako na pesa haitawasaidia. Tumeona mamilionea hawalali. Tumeona watu ambao wako na pesa, wako na mali, lakini hawana amani. Yesu ndiye anapeana amani. Hata wakati hauna chochote, ukiwa na Yesu anakupatia amani. Pesa haitakusaidia. Watu wanatafuta pesa mpaka wanasahau ya kwamba kuna Mungu, wanasahau kuna Yesu.
Yes.
Lakini leo tumekuja tuseme pesa haiwezi kubadilisha historia yako. Yesu peke yake anaweza.
Yes. Yes. Yesu peke yake.
Sio familia yenu. Hata kama umetoka kwa familia ambayo ni tajiri, kuna watu wametoka kwa familia tajiri, kuna watu wametoka kwa familia ambazo ni za matajiri, lakini tumeona wameteseka, tumeona watoto wao wameteseka.
Yes. Yes.
So it is not about your family background.
Yes.
Ni Yesu atakubadilisha, ni Yesu ukubali, ni ukubali Yesu abadilishe.
Yesu peke yake. Yes. Yes. Yes.
Haleluya! Inua mkono kama unakubaliana mimi.
Amen.
He is our story changer.
Oh, my story changer.
He is our story changer.
My story changer.
Anabadilisha, anabadilisha.
Yes. Hallelujah.
Sema anabadilisha historia yangu, inabadilishwa na Yesu.
Anabadilisha historia yangu. Nabadilisha maisha yangu.
Haleluya! Tunamalizia kwa kusema, nimesema pesa haiwezi, biashara hata uwe na nzuri namna gani, na tunakuombea uwe na biashara nzuri, lakini haiwezi kuchange your story.
Aha. Aha. Yes.
Leo tumekuletea mmoja peke yake ambaye anaweza kubadilisha historia, anaitwa Yesu mwana wa Mungu.
Oh, Yesu. Yesu.
Tumeona amechange maisha ya watu wengi, hata sisi amebadilisha.
Hallelujah. Yes.
Alipoingia Yesu, Biblia inasema ya kwamba alikuja kutafuta kile kilichokuwa kimepotea, na alipokutana na watu alibadilishia hawa watu historia ya watu wa Isiolo.
Ndio.
Na tutangaze ya kwamba Yesu yuko hapa, na wiki hii anatamani abadilishe maisha yenu, anatamani abadilishe historia yenu.
Yes. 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 Yes.
Ningetaka tuombe pamoja siku hii ya leo, na Bwana atatubariki. Hebu tusonge karibu.
Yes.